Bwana Zoa TV leo bwana tunakusogezea story ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua siku ya jana Diamond Platnumz bana mambo yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na tumeona watu wakizungumza mengi sana. Lakini siku ya leo bana imeamka ndivyo sivyo kidogo baada ya Diamond Platnumz kumtukana Ally Kamwe. Sasa sababu ya kumtukana Ally Kamwe ni kwamba Ally Kamwe bana ameandika, amesema kuwa anaona clip ambazo zinasambaa mtandaoni katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la yeye kuonekana akiomba namba, na swala hilo pia amesha asema video hiyo ilirekodiwa mwaka 1993 na mwanasheria wake anazidi kulifanyia kazi. Sasa Diamond Platnumz pia akapita kwenye comment pale na kumtukana na kumwambia wewe fala, acha hizo pigo na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kitu ambacho Diamond Platnumz amemaanisha na vitu kama hivyo. Lakini ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, yeye kama yeye pia tunaona posti ambazo anaziposti kuhusiana na watu ambao wanaonyesha, na bado pia anazidi kufanya kazi yake. Tunajua kesho kutwa anakwenda kutumbuiza Zanzibar pale na mambo kama hayo kwenye tuzo kubwa ambazo zipo. Yote kwa yote tunaamini kuwa kuna jambo kubwa ambalo anazidi kulitengeneza, haijalishi kuwa amepita kwenye nyakati gani ngumu. Ndo maana ya utu uzima au utu ukubwa au ukongwe kwenye kazi ambayo unaifanya. Hakuna ambacho kinamuyumbisha Diamond Platnumz kwa uhusiana na kelele ambazo anaziona kwenye mitandao ya kijamii, hususan watu wanamzungumzia hivi, wanamzungumzia vile. Yote kwa yote, yeye amevunga baada ya kutoa tu statement yake ya jana, ametulia zake kimya, lakini huku watu wakizidi kumtania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuwa yeye huwa hana, I don't care about anything. Sasa kuna watu wangu bana, ni watu ambao ni magwiji sana, lakini mahusiano yanaovuruga kiasi cha kwamba wanashindwa kufanya kazi zao. Huo ni ushamba tu ndugu yangu. Haina maana wewe bana uache kazi zako kwa sababu ya mwanamke. Which, yani kwa sababu gani? Inaanzaanzaje? Yani unafanya shughuli zako alafu unaendelea na mambo mengine. Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye tunatakiwa tumweke kwenye vikao, asimamie vikao ili aweze kutuelewesha ili swala anazidi kuliondeje, kwa sababu tunajua kesho kutwa hapo Zanzibar anaenda kukiwasha kwenye tuzo kubwa sana na tumeona amefanyiwa interview na vitu kama hivyo, lakini statement kubwa sana ni tusi ambalo amemtukana Ally Kamwe. Sasa tunajiuliza Mondi ni kwamba amemind utani ambao ameambiwa na Ally Kamwe au inakuaje? Kwa sababu ukiangalia na ukisoma comment pale inafurahisha na inachekesha sana. Ukipita utadhani kuwa utaenda kuona video na utaenjoy kuona, kwa sababu Diamond Platnumz yeye ameamua kumtukana Ally Kamwe hadharani bila shida ya aina yoyote. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba naye pia ameiga statement ambayo Diamond Platnumz juzi aliitumia kuhusiana na swala lake kuwa huyu dada bana unayemuona anayepost hivyo vitu tuliachana, hizo posti ni za mwaka 2023, lakini ukweli ni kwamba zilikuwa za mwaka 2024. Na sasa Ally Kamwe yeye akaja kuibadilisha kwa upande wake, akasema naona clip zinatembea kwenye mitandao ya kijamii akiomba namba ni za mwaka 1993. Kwa hiyo amemtuma mwanasheria wake kwenda kufanya kazi. Ndio story ya leo bana, tumekusogezea hapo ujue na uenjoy kufahamu kuwa kuna vitu vipya ambavyo vipo alafu vijui.